Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Asante kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niweze kukueleza vile mambo yalivyo kisiasa, na kabla nitamatishe kanda hii nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Siri kubwa imeweza kutolewa ambayo inaenda kutetemesha Ikulu kwa yale ambayo matamshi yamefichuliwa sasa hivi ya kisiasa humu nchini, vile wabunge wa chama cha UDA kujiuzulu kutoka chama hicho cha UDA. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia mengi, ni kipi kitafanyika kikatiba na nguvu za chama cha UDA zitakuwa kivipi. Hayo yote tunaenda kuangazia. Kabla tuendelee, naomba kusema asante na niko na ombi moja. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kwako ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Hapo kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni usikose kupata kanda mpya pindi tu tunapoiweka katika mtandao huu, kwa sababu utakuwa unapokezwa notification ya kujulisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda ya kutazama. Naomba pia sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, na usisahau kutupea like please, naomba tu. Asante kwa kutii ombi langu na karibu nikufahamishe zaidi. Siri kubwa imeweza kufichuliwa kwamba wabunge na maseneta katika chama cha UDA watajiuzulu kutoka chama hicho. Nani ameyasema haya yote? Seneta wa kaunti ya Kiambu kwa jina Karungo Wa Thang'wa, tumsikize vile amekwisha kutueleza.
Ni wewe rais. Na ningetaka kuambia kitu moja hapa, kama nimekaa, si umenitumia ma DCI, ningetaka kuambia kitu moja. Kama unajiamini sana, tengeneza tume ya IEBC. Tume ya IEBC iweke, uone wale wabunge watatoka hiyo chama ya UDA, wa resign, waende kwa chama ingine na warudi ya fresh kuchukua mandate na wachaguliwe na raia, warudi tena na chama ambacho kinawasikiza, kinasikiza raia na pia utawaheshimu. Kwa hivyo mimi nasema hii mwaka mpya itakuwa na mambo mapya.
Sauti hiyo ni ya seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Wa Thang'wa. Amesema ikiwa Rais William Ruto anajiamini kisiasa kama rais, aunde tume ya IEBC, iingie afisini, makamishina wakae pale na mwenyekiti, aone vile wabunge na maseneta wataenda kujiuzulu kutoka chama cha UDA, waendee uchaguzi mdogo na watarudi katika mabunge hayo mawili, na kutakuwa kizungumkuti kwa mabunge hayo mawili kwa sababu watu wamechoka naye, ndio maana aundi chama ama tume ya IEBC. Hayo ni madai yake. Na sasa wanaenda kuhakikisha kwamba watajiondoa kwa chama cha UDA kwa sababu yale waliwapelekea wale ambao wanapiga kura yalikuwa tofauti na ya sasa hivi. Vile umesikiza, matamshi hayo yameungwa mkono na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, ambaye anasema ya kwamba amemwomba Rais William Ruto aunde IEBC ikiwa hakuna lolote lile ambalo analificha kwa sasa hivi. Tumsikize.
Na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi, ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna IEBC. Na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka IEBC, weka IEBC kama hakuna kitu unaficha. Na wacha kuambia watu ati tunataka mwaka 7. Mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha. Wananchi warudi kwa debe, wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai.
Huyo ni seneta wa Nyandarua. Now, I want to put this into perspective. What happens when MPs resign constitutionally? Yaani ni kipi kinafanyika wakati wabunge wanajiondoa kwa kujiuzulu kutoka vyama vile ambavyo wanashikilia ama walivyotumia Kutafuta uongozi. Katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kipengele cha 103 kinazungumzia vacation of office of member of parliament, lakini nataka tusome hii Roman 1 ndiyo inazungumzia wabunge wale ambao watajiuzulu kutoka kwa vyama, kisha baadaye tutakuwa na uchaguzi mdogo ikiwa tume ya IEBC itaundwa sasa hivi. Kulingana na seneta huyu, ndio maana anadai kwamba Ruto anaogopa kwa sababu wabunge wengi wanaenda kujiondoa kwa chama cha UDA na uchaguzi mdogo utakuwa unaandaliwa. Katika bunge la kitaifa, katika chama cha UDA kiko na wabunge 144 kwa wabunge wote 349, kumaanisha ni wengi ambao ni wa chama cha UDA. Maseneta ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA ni 32 kwa maseneta wote 67. Magavana ni 22 kwa 47. Lakini vile kunaonekana huyu anatishia kwamba watajiondoa haswa wale wa Mlima Kenya kwa sababu wanaonekana kuchoka na chama cha UDA. Sasa wakijiondoa, ikiwa tutakuwa na tume ya uchaguzi afisini, watajiondoa ndio tuwe na uchaguzi mdogo. Wakirudi katika bunge, ni kipi kitafanyika? Will UDA have its power if this happen? Chama cha UDA hakitakuwa na nguvu vile katika siasa kwa sababu wengi watakuwa wamerudi wakitumia vyama vingine tofauti, kwa sababu itakuwa ngumu kwa rais kupitisha miswada hapa na pale. Na sasa hivi maseneta na wabunge wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA wako pale kwa sababu hakuna tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini, IEBC. Wengi wanaonyesha kwamba wamechoka. Sasa hii ni siri kubwa kwa sababu tumejua kwa nini tume hii haijaundwa. Na tuliona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua naye akisema ya kwamba tume hiyo inastahili kuchaguliwa ama kuundwa mara moja, kwa sababu hii ni ishara tosha somebody somewhere is trying to micromanage elections za 2027 na zile za 2032, kwa sababu Kriegler report ilisema ya kwamba makamishena wa tume ya IEBC na mwenyekiti wakae afisini kwa miaka 6. Sasa huenda tume hii imecheleweshwa kuundwa ili iundwe maybe earlier 2027 ndio ipreside over 2027 elections, na 2032 ndio yule akona nia ya kufanya vile anataka aweze kusucceed. Ndio maana tunasema ya kwamba if possible, member of parliament mmoja wao ajitokeze alete bill aiwasilishe katika bunge ili tuondoe miaka ya makamishena kukaa afisini kutoka miaka 6 tuilete miaka 5 tu peke yake, ili waweze kusimamia uchaguzi mara moja tu na waende nyumbani kwa miaka 5 na uchaguzi mdogo hapo katikati. Mswada huo ukifikishwa na mbunge maybe katika bunge, sheria hiyo ibadilishwe. Hatutakuwa na wakati tutakosa makamishena katika tume hii ya IEBC. Blame games, kuna mchezo unaendelea hapa na pale kwa sababu somebody is trying to micromanage elections in this country vile na dai. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tutachanganua kanda ingine ambayo naendelea kutayarisha. Up next itakuja Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa kuweze kusubscribe, na kuna kidude cha kengele hapo kando, bonyeza ili kupata kanda mpya zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, a thumbs up, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.